Karibu kupitia Msela TV. Hakikisha una subscribe mkono wako kulia kwa chini hapo YouTube channel yetu, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification pindi ambapo tunakuwa tumekuletea habari zetu. Baada ya dakika 90 kuweza kumalizika katika uwanja wa Taifa, kwa Yanga kupokea kichapo cha mabao 1-0 la kwao. La hilo goli ni kutoka kwao Ruvu Shooting katika mechi ya kwanza ya ligi kuu bara kwa timu hizo mbili. Bao pekee la Ruvu Shooting limewekwa kimiani na Sadati Mohamed akimvisha kanzu kipa Faruk Shikalo mnamo dakika ya 20 kipindi cha kwanza. Bao hilo limeweza kudumu kabisa kwa dakika zote 90 mpaka kipenga cha mwisho, ubao ukisomeka 1-0. Katika mechi hiyo kocha Mwinyi Zahera aliwatoa wachezaji wake ambao ni Sadney na kumuingiza Maybin Kalengo, Juma Balinya akimtoa pia na nafasi yake kuchukuliwa na Balama Mapinduzi, lakini mabadiliko ambayo hayakuweza kuleta mafanikio. Ruvu imeweka rekodi kwa mara ya kwanza kufuta uteja kwa Yanga, tena ikiibuka kwa ushindi ikiwa ugenini. Kama mdau wa michezo unaweza kutuambia Yanga waliteleza wapi? Pia unaweza ukadondosha maoni yako kwa hapo chini. Hata hivyo, mshambuliaji mpya wa Yanga David Molinga amekonga nyoo za mashabiki waliojitokeza uwanja wa Uhuru kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho. Molinga anacheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu tangu alipotua Yanga, lakini ameshindwa kuisaidia timu hiyo kwa kukubali kwenda mapumziko ikiwa nyuma kwa bao 1 dhidi ya Ruvu Shooting. Molinga alionekana kufanya vitu vya madaha kama kupiga visigino, pasi za kifua na chenga ambazo ziliwainua mashabiki kwa kupiga shangwe la kushangilia. Mashabiki hao hawakuishia hapo, wakamshangilia Molinga bali hata pale alipoonekana kupiga kichwa au shuti ambapo alionekana kukosa magoli ndani ya kipindi cha kwanza. Molinga naye alionekana kuelewa shangwe hilo la mashabiki kuwa linamhusu yeye, kwani kuna wakati alionekana naye kuwainua mashabiki kwa kuwanyoshea angalau hata mikono mara baada ya mwamuzi Martin Sanya kupuliza kipenga na kuamuru mapumziko. Kocha wa Yanga kabla ya kuingia katika vyumba vya kubadilishana nguo alionekana kumfuata Molinga na kuongea naye. Kiukweli kabisa, usikubali kupitwa na habari zetu pindi ambapo sisi tunakuwa tumekuletea hapa hapa Msela TV. Subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kuwa wa kwanza kupata info zote.